Tukitetereka kidogo tutarudi kule tulikotoka. Na wako watu wengine wanasema, na nimewasikia mara nyingi, miaka 10 ya Dr. John Pombe Magufuli michache. Yuko mwingine hapa, mbunge hapa. Hapana, usifanye hivyo, sio msimamo wa CCM. Hatutaki kuwa na viongozi masultani ndani ya CCM, ama ndani ya serikali ya CCM au ndani ya CCM yenyewe. Kazi ya kuusaka na kuufuma na kuusuka usultani waachie masultani mnaowajua, sio CCM. Dr. John Pombe Magufuli atamaliza awamu yake ya kwanza ya miaka 5, ataomba ridhaa ndani ya chama chake kwa mujibu wa katiba, na nina uhakika mtampa kura nyingi za heshima za kutosha, na Mungu akimpa afya atamaliza kipindi chake baada ya kupata ridhaa mwaka kesho cha miaka 5, na ataenda kupumzika. Atang'atuka kama walivyong'atuka Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mzee Kikwete, na tutampata rais bora baada ya hapo. Kwa hiyo kupitia hadhara hii naomba kuhitimisha mjadala usio rasmi unaoendelea kuhusu hatima ya nchi hii baada ya Dr. John Pombe Magufuli. Hatima ya nchi hii iko mikononi mwa wana CCM. Wana CCM na hasa akina mama wana mbegu bora za kuzalisha viongozi wa kutosha. Na mwanamama mwenye mashaka kuhusu ubora wa mbegu yake awe mwana CCM. Mbegu bora za kuzalisha viongozi bora ziko CCM. Kwa hiyo kazi ya kutuhakikishia kuwa na viongozi bora kama Dr. John Magufuli si kuomba dua ya kukaa kwa muda mrefu madarakani au kubadilisha taratibu tulizonazo, bali kuimarisha chama chetu. Kwa hiyo mkakati huu unalenga kutukumbusha kwamba CCM ina hazina ya viongozi bora wakati wote, msimu wote, na CCM haina mpango wa kuruhusu usultani. Wako watu wasipokuwa na uhakika wa kudhibiti watu kwa maslahi yao hupagawa, wanahama vyama. Hakuna mwenyekiti wa CCM ambaye amewahi kuhama chama. Hakuna katibu mkuu wa CCM ambaye amewahi kuhama chama. Hakuna makamu wa CCM ambaye amehama chama. Na wale waliojaribu kuhama chama wanarudi wenyewe. Kwa nini wanarudi? Wanabaini hakuna chama bora katika nchi hii isipokuwa CCM.